Alama tatu muhimu baada ya kutoka kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Unajua intensity ya mechi ilivyokuwa ya dabi ilikuwa kubwa, tulikuwa na tumetumia nguvu kubwa sana namna gani unacheza dabi. Kwa hiyo unajua mchezo kutoka kwenye mchezo mkubwa, mchezo unaofuatia nguvu inapungua kidogo kwa wachezaji na namna gani ambavyo ligi imepangwa. Unaona leo ratiba imetubana kutoka mchezo wa dabi mpaka leo, na kutoka leo tena tuna game inayofuatia tena mkoani Arusha. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kucheza na kuchukua hizi alama, ndio bingwa anavyotakiwa kucheza. Umeona leo Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji walioanza kwenye dabi ni wachezaji watatu tu, yaani ukiangalia dabi nzima
JKT wametii, wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa.
kupinga, umebingwa
JKT wamefungua gereza la wananchi waue.
wananchi. Kijana machachari sana, mshairi wa taifa, mshairi wa Ikulu ya Zanzibar, Lastiboni wa Mwinyi.
Lastiboni wa
Nashukuru sana bana, kama nilivyoeleza. Kwa hiyo mechi iliyopita tulikuwa tumetumia wachezaji ambao quality kubwa, wachezaji wametumia nguvu kubwa, tulihitaji kidogo labda hata mapumziko ya siku tatu, lakini kwa sababu tuna squad kubwa, mmeona namna ambavyo tumerotate kikosi chetu. Yani leo ni Dickson Job, Djigui Diarra, labda na Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, wachezaji wanne ndio walioanza dabi iliyopita. Wachezaji waliobakia wote walikuwa watu ambao walikalia mbao mechi iliyopita. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi ndio uliotufanya leo tushinde mechi kiurahisi zaidi. Lakini ukiangalia namna ambavyo mwalimu alikuja kuingiza sabu zake, alikuja akafanya sabu akaacha viungo saba na mabeki watatu. Yaani ndani alimwacha Kibabage, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukiangalia Aziz na Andambwile kiasilia ni kiungo, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, zaidi ya wachezaji 7-8 ambao wanacheza idara ya kiungo.
Kiabuya, Clatous Chama, Zouzoua Pacome,
Mwalimu akawa anatafuta namna gani wachezaji wanaweza wakapumzika, kuvuta pumzi ya kwenda kucheza mechi ya away kwa ajili ya safari tutakayoanza kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo huu ukubwa wa Yanga unaozungumzwa ndio huu ambao mnauona sasa hivi. Namna gani unaweza kukusanya alama, namna gani unaweza kucheza mechi after mechi. Manake leo unacheza na Jemedari Saidi, unavomnyuka ujue kabisa anaenda kukuchambua. Lazima umnyuke magoli ya halali, ajue sasa leo sisi tunataka tukamsikilize Jemedari kama sio mchambuzi, amchambue golikipa wake. Ilikuwaje kuwaje anadaka nje ya 18, maelekezo sheria za mpira hajui au ilikuwaje kuwaje? Lakini mimi nipongeze benchi la ufundi la Yanga namna ambavyo wanavyotafuta alama tatu kuelekea uchampioni. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mashabiki tunaondoka kifua mbele, hatupigi kelele kwa sababu tunajua namna gani tumeshashinda, tumemaliza, tunaenda kusaka alama tatu tena za Arusha, tutarudi tukiwa na alama tatu muhimu, alafu tutakaa kwenye table pale tunahesabiana kabla ya kwenda Zanzibar. Michezo iko sawa sawa? Yaani sisi na nyie michezo iko sawa? Maanake haiwezekani mpaka sasa hivi Yanga tumeshashinda michezo yetu yote sita na clean sheet safi, hatujaruhusu bao. Ukijumlisha michezo yetu ya mfululizo, huu ni mchezo wa 17, tunashinda tu, hatutoi sare. Ukijumlisha yote ina maana tuna unbeaten ya mechi 30 na ngapi? 32. Sasa tunaondoka na unbeaten 32. Tuna mchezo wa Arusha na tuna michezo mingine hapa katikati kusaka unbeaten zetu 49 ambazo tulikuwa nazo. Hii ndio Yanga kubwa kweli kweli, ambayo kila mshabiki ana enjoy. Sio mtu anacheza mpira ili mradi kamkumbe kamkumbe. Maana kuna timu leo imefunga goli kamkumbe kamkumbe na wala tusikii.
mtu anashindana 6
Yaani mtu anapiga guu kama Shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style. Goli walilofunga Madunduka huko ni kama tai chi. Yaani mpira kipa wanteleza, baada ya kuwa wanteleza yule mtu akaenda akaruka bonge la guu. Yaani sijui wataelezeaje wachambuzi, ila au labda wajua hatujaona sijui sana, lakini mimi nilivyoona mimi na macho yangu, yani ile ni shegishugi, yani goli la tai chi style, yani bonge la guu. Ilipaswa kuwa faulo, halikupaswa kuwa goli, lakini kwa sababu refa kaitakati, nataka nisikie kikao cha wale wazee, aua aua Au wakakatwa, au
awa
Kwani Godi wale wazee wamekuhusu?
Naipa siku 7, anaipa siku 7.
Mimi nimewaona ni wazee wa ajabu katika wazee wa ajabu kuwahi kutokea katika nchi hii, kwa sababu mzee anakaa Mbagala Mzinga, anajifanya yeye mjuaji, anatoa siku 10.
Wahi kutokea katika nchi. Anatoa siku 10.
Wewe mzee unakaa kwa Mbagala Mzinga unampa siku 10.
Bibi huyo alotoa siku huyo kwanza kilemba chake yenyewe akifiki siku 7 kina na kuchanika. Unatoa siku 10 kwa nani?
Wazee wa hovyo kweli kweli, wazee wanakuja kuchambua mpira eti lile goli la Kibu. Hivi lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka ile offside ile, eh?
Sipo sawa. Siko sawa.
Yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashaka sawa kwani?
Siko sawa. Mjinga nini?
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee maka akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja. Yakitokea wawe wanaita press na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wao wamebebwa.
Kwani leo Godi wamebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaje kati? Shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Haya, na Azamu migoli ya offside.